Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Huyu ndiye Rudi Youngblood, kijana shupavu kutoka Kibanda Umiza hadi kufanya kweli na kuwa star wa filamu duniani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Sasa ni hapa hapa Tanzania utakutana na kitu kinaitwa kibanda umiza. Yani hiki kibanda kwa nini kinaumiza jamani? Au kwa nini kilipewa jina hilo? Nani alitunga hili jina? Yani akifahamika aliyetunga hili jina anastahili kupata zawadi nono sana. Lakini je, hiki kibanda umiza kina faida gani katika jamii yetu? Hebu mmoja leo hapa ajitokeze, alafu aelezee hasara na faida ya kibanda umiza. Lakini wacha bwana, maana mambo ni mengi mno. Inawezekana ukikiamini kitu au ukiamini jambo fulani na kuamua kuliendea, basi hauwezi kukosa hamasa pale unapoanguka. Walatini katika semi zao upo msemo mmoja maarufu sana unaosema progredere solas, yani songa mbele na nafasi yako, ikiwa umeliamini jambo hilo na ujiamini pia. Yani hawachoki kabisa kuwa na semi nyingi hawa Walatini. Basi bwana Rudi Youngblood yeye akajitosa. Unadhani ni nani hapa kwetu Tanzania yupo tayari kukataa ufadhili wa masomo kwa sababu ya kukiamini kile tu ambacho anaona kitamfaa zaidi? Kwanza ukifikiria boom, kwa kweli hutakosa kuwa na mshawasha fulani. Lakini hilo halikumsumbua Rudi Youngblood katika safari yake ya kushikilia kile ambacho alikiamini. Kwa hakika ukipendelea kujisomea vitabu vya tawasifu hutakosa kupata funzo fulani. Lakini na wewe sio kwamba uanze kujikaza na kujitutumua ufanye kama uliyemsoma. Hapana, ila unaweza kufuata morali yake tu. Mpaka sasa ni miaka 15 tangu ilipozinduliwa filamu maarufu sana inayofahamika kwa jina la Apocalypto. Ni filamu iliyoandikwa na mtaalamu Mel Gibson na mwenzake Fahad Safinia. Mwelekezaji wa filamu hiyo ni Mel Gibson. Ni mwelekezaji aliyetambulika kuwa gwiji katika kazi yake hiyo. Sasa umri unamtupa mkono. Ilikuwa ni ajabu sana kumwona kijana machachari katika filamu hiyo. Kijana huyo alitunukiwa tuzo ya heshima ya juu na ustadi mkubwa sana wa kuigiza katika filamu hiyo. Anasifiwa pia kwa kuongeza mbinu zake binafsi zaidi ya zile ambazo alipewa na mwongozaji wake. Alifanya hivyo haswa kwa kuwa yeye ni mtaalamu wa michezo ya kuruka. Naam, ni kijana Youngblood, na filamu iliyompatia umaarufu mkubwa sana hadi kufikia hatua ya kuhojiwa uraia wake. Jina ambalo alitumia kwenye filamu hiyo ni Jaguar Paw.
Rudy Youngblood alizaliwa katika jimbo la Texas huko nchini Marekani mnamo mwaka 1982. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Marekani, Rudy Youngblood ana asili ya Amerika ya Kilatini, yani Amerika ya Kusini. Youngblood akiwa kijana mdogo sana, alikuwa na desturi ya kuhudhuria kwenye kumbi za sinema baada ya masomo. Alipenda sana sinema. Aliamini kuwa ili awe na furaha na amani pale anapokwazika, basi wa kumtuliza ni sinema pekee. Kama vile walivyo mashabiki wa soka na muziki, ndivyo ilivyokuwa kwake yeye pia. Mpaka alipofikia hatua ya kuhitimu masomo yake ya shule ya sekondari, tayari alishajiwekea lengo la kusomea taaluma inayohusu sanaa. Wakati alipohitimu, ndipo akajitosa kwenye sanaa na mazoezi ya viungo kitaaluma zaidi. Na pia ni mkocha mzuri sana wa mazoezi ya kuruka, yani high jump. Taasisi fulani ikajitokeza kumfadhili katika masomo ambayo yeye hakuyapenda kabisa na wala hakuwa tayari kabisa kuharibu msimamo wake ambao alijiwekea. Akaamua kufuata falsafa ya kama noma na iwe noma. Neno noma maana yake ni shida au tatizo au kikwazo kwa mujibu wa sarufi ya lugha ya Kiswahili. Utasikia mtu anakuambia haina noma, halafu yupo katika hali ya amani kabisa. Hapo ujue unamaanisha mambo yako shwari. Baada ya kukataa ufadhili wa masomo ambayo yeye hakuwa tayari kabisa kuyasoma, akafuata msimamo wake hadi alipoona yuko vizuri. Hivyo akajifunza sanaa ya jukwaani kama wale wataalamu wa tasuba kule Bagamoyo jinsi wanavyonengua. Basi Rudy Youngblood alijifunza sanaa ya kucheza ngoma kwa ustadi mkubwa sana pamoja na muziki. Baada ya kupata uzoefu huo, akaingia rasmi katika uigizaji. Watu kadhaa walipigwa na butwaa sana baada ya Mel Gibson kumteua kijana Rudy Youngblood kuwa ni mhusika mkuu katika filamu hiyo mwaka 2006. Wakati huo Rudy Youngblood alikuwa na umri wa miaka 24 tu. Baada ya kupata maelekezo pamoja na wenzake, kazi ya kurekodi ikaanza. Kwa kuwa Youngblood alikuwa ni mtu wa mazoezi, hakupata tabu sana kuicheza nafasi yake. Ndani ya filamu hiyo aliwasumbua sana maadui zake msituni. Wakati wa kurekodi filamu hiyo, iliwapasa waigizaji wote kujifunza kwanza lugha ya dola la Maya, yani Mayan language, kwa ufasaha zaidi ili kuonyesha uhalisia zaidi. Ni kama vile waigizaji wa filamu ya historia ya Spartacus wangetumia Kitaliano cha zamani kabisa kuchanganya na Kiyunani. Rudy Youngblood hakika aliitendea haki nafasi yake aliyopewa. Alicheza kwa ustadi mkubwa sana na kuifanya filamu ivutie zaidi. Huenda mtaalamu wa kuchanganya picha aliona ipo haja kutumia picha ya Rudy Youngblood Jaguar Paw kwenye jalada la filamu hiyo, na hilo likatendeka. Kutokana na filamu hiyo, Youngblood akajizolea pesa nyingi sana na umashuhuri mwingi duniani kote. Basi wataalamu wa mambo wa uhamiaji wakaamua kumhoji Rudy Youngblood kuhusu uraia wake. Huenda ustadi yule uliwapa mashaka sana, kwani msitu uliotumika kuigiza upo nchini Mexico, ambako ndiko dola ya Maya ilikuwepo zaidi ya miaka 500 iliyopita. Walifikiri aliujua vyema sana ule msitu, hata kuitumia nafasi yake vizuri katika matayarisho ya filamu husika. Yeye akashikilia msimamo wake ule ule kuwa yeye amezaliwa Marekani katika jimbo la Texas, na hivyo ahesabiwe kuwa yeye ni Marekani, ingawa asili yake ilielezwa kuwa ni Amerika ya Kilatini, yani Amerika ya Kusini. Rudy Youngblood alitunukiwa tuzo ya heshima ya juu sana katika sanaa kutokana na ustadi wake aliotumia, ambapo alijiongezea mbinu zake binafsi katika maigizo.
pamoja na yale aliyopewa na mwongozaji Bwana Mel Gibson. Mpaka sasa Rudy Youngblood ameigiza filamu kubwa kweli kweli, yapata kama 7 hivi, kuanzia Apocalypto, Wind Walkers, Beat Down, Crossing Point, Attrition, Dandelion Season ya mwaka 2020. Yani amekuwa ni mfalme wa filamu, hasa zile filamu za taharuki kama vile Apocalypto. Mapenzi yake kwa kibanda umiza yamemfikisha alipo sasa. Naam, ni kibanda umiza. Sasa niachie swali hapa. Hapa kwetu Tanzania, vibanda umiza vina mazingira ya kuzalisha waigizaji mahiri kama vile kina Youngblood. Huenda kwa kuwa filamu nyingi ambazo zinaonyeshwa kwenye vibanda umiza ni za nje ya Tanzania, hazitoweza kuzalisha waigizaji mahiri kama vile kina Rudy Youngblood, kwa kuwa mazingira ya filamu hizo siyo halisi kabisa anayoweza kuyakuta mtazamaji wa hapa Tanzania. Filamu nyingi za kwenye vibanda umiza ni kutokea Korea na India. Siyo kosa kabisa na wala siyo dhambi kuonyesha filamu hizo, lakini kwa maendeleo ya tasnia filamu ya hapa kwetu inaweza kuwa ni kosa au ni dhambi pia. Ingawa dhambi ni kosa la kiimani kwa mujibu wa imani husika kwa kila muumini, mahali ambapo anaamini au kufuata mafundisho yake pia. Bila ya shaka tuliona umahiri wa kaka Nape Nnauye akiwa waziri wa habari, sanaa na michezo, alivyokuwa mstari wa mbele kusaka CD feki au zile zilizokuwa zikizalishwa bila kufuata sheria husika na kisha kusambazwa kwenye vibanda umiza, na nyingi zilikuwa zimetafsiriwa tena kwa mbwembwe nyingi sana ambazo zimetiwa chumvi nyingi tu. Hapa sina rai ya kuwaharibia kazi ambao na tafsiri movie hizo, lakini watafsiri vyema na nidhamu njema pia. Inafikia hatua ya afadhali kuwa na CD halisi kabisa kuliko iliyotafsiriwa. Mheshimiwa waziri wa zamani Nape Nnauye alifaulu kunasa mitambo kadhaa ya kuzalisha CD feki pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini yaliyomkuta zaidi, binafsi sina msuli mkubwa sana wa kuyaeleza, niishie tu hapo hapo. Tumeona kuwa kijana Youngblood alivyopata hamasa kutoka katika kibanda umiza na kufikia malengo na mafanikio makubwa aliyokusudia. Hivyo vibanda umiza vya hapa kwetu vijitathmini sana kama vina msuli wa kuzalisha waigizaji mahiri kama vile kina Rudy Youngblood. Vinginevyo tukazanie vyuo vya sanaa kama vile Tasuba na Kaole, vyote vipo Bagamoyo. Youngblood alicheza nafasi yake kutokana na vitabu tu. Ni vitabu vilivyokuwa vimetunza historia ya dola ya Maya huko Mexico. Sasa hapa kwetu vipo pia vitabu vinavyofaa kutengenezewa filamu au hatimaye kutengeneza ajira kwa watu kadhaa. Mnyororo wake upo wazi tu ukitulia na kuufikiri. Sasa tasnia filamu za hapa kwetu inadharaulika sana, pengine kutokana na kushamiri kwa CD nyingi ambazo zina kiwango cha chini zinazosambazwa kwenye vibanda umiza. Rai yangu sio kuwaharibia kazi jamani, lakini walau tu wahusika wajitathmini ili na sisi tuwapate akina Kanumba wengine wengi na akina Rudy Youngblood wengi pia. Sasa bwana Rudy Youngblood anaelekea miaka 40 huku akitembea na pochi yake iliyotuna. Huenda angelikuwa huku kwetu, basi mapema tu angeambulia viboko na makofi kutoka kwa wazazi wake ili akome kujihusisha na sinema kwenye vibanda umiza. Kwa hali ya kwetu ilivyo, vibanda umiza vifikirie upya kabisa. Huyo ndiye Rudy Youngblood, maarufu kama Mr. Jaguar Paw. Mwandishi wa makala hii Anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.